يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Dhambi hii ilivyokuwa mbaya ya kwamba hatoingia peponi yoyote yule ambaye ndani ya moyo wake ana chembe ndogo ya kibri. Masahaba ridwanullahi alaihim wakayapokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako walioyafasiri kwa maana pengine kuonekana kwa watu, ukawa ni mtu mwenye kujikweza mbele ya watu. Kila mmoja alikuwa na tafsiri yake. Faqala rajulun ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna na'luhu hasanun wa thawbuhu hasan. Akauliza, Mtume wa Allah, hakika sisi miongoni mwetu kila mmoja anapenda awe safi, aonekane mavazi yake safi, avae kiatu kizuri, awe katika muonekano uliokuwa mzuri. Atani hadha alkibr ya Rasulullah, kuonekana katika hali hiyo inakuwa ni kibri? Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah Mola wetu ni mzuri, yuhibbul jamal, anapenda uzuri. Alkibru batarul haqqi wa ghamtun nas, asema kibri batarul haqq ni kuikataa haki. Yani mtu anaambiwa mambo ya haki, anaambiwa maneno ya Allah, anaambiwa maneno ya Mtume sallam, anaongozwa kwamba hii ndiyo haki kwa mujibu wa adilla, anaikataa haki makusudi. Hiki ndiyo kibri. Lakini jambo la pili, wa ghamtun nas, na kuwadharau watu. Ukawadharau watu kwa nafasi yako ulionayo, ukawadharau watu labda kwa sababu ya mali au cheo au kitu kingine chochote katika mambo ambayo ni mulhiyati dunia. Kibri ndiyo inayopelekea kwa baadhi ya watu, kwa sababu tu wamepewa nafasi au kwa sababu wamepewa mali, ikawapelekea wakadharau hata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine wakawagredi watu hata wanaposema kweli ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo inawapelekea baadhi ya watu wakaacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatuwekea wazi na kutupambanulia maana ya kibri. Akasema, al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu.
صل وسلم.